Mbala linaanza nyumbani. Koko anajisikia uchungu, ni mjamzito wa takriban miezi 9. Anamwita mume wake maana uchungu umemshika. Yuko tu Jude, jamaa fasta, ikabidi aje kumsikiliza mke wake. Baada ya kufika, mama amechanganyikiwa kinoma, hajui hata cha kufanya. Mimba yenyewe ya kwanza, hajui hata anaanzia wapi ili kuweza kumsaidia mke wake. Mke wake uchungu umemshika kinoma, haelewi hata cha kufanya. Jamaa alichanganyikiwa noma. Punde kidogo bidada akaanza kucheka. Kumbe ilikuwa ni prank tu. Ameamua kumzingua mume wake ili aweze kuona reaction yake. Je, hiyo siku ikifika itakuwaje? Lakini jamaa yetu ndio hivyo, katetemeka kinoma, maana alijua ni kweli, anatetemeka mpaka lipsi. Akaanza kumwambia bana, mke wangu sio vizuri, ukweli sijapenda, ujue umenishtua mpaka nitaka nikimbie. Bidada akamwambia, we vipi, mwanaume kabisa tena strong, unataka kukimbia kwa sababu ya hiyo? Haya, kimbia tukuone, kimbia. Basi mke wake aliamua kumtania tu mume wake. Umeona wanapendana kinoma, jamaa anampenda kinoma mke wake, na akatumia nafasi hii kuweza kumwambia aisee.
I love you. I love you too.
Umeona tambala linaitwa Good Deed Gone Bad au vipi? Wakati wanaendelea kuambiana maneno ya kimahaba mazuri, penzi motomoto, punde mlango ukagongwa. Jamaa ikabidi aende akafungue na kwenda kumsikiliza aliyekuwa anagonga. Bidada wa kuitwa Koko ikabidi aende jikoni kwenda kuandaa chakula kwa ajili ya mume wake. Jamaa baada ya kufika hapa nje, alipofungua tu akamkuta mdada mmoja hivi, huyo hapa ni mjamzito. Baada ya kufungua tu mlango akakutana na kesi. Dada analalamika amekuwa akimpigia mshikaji hapokei simu zake, na ndio maana ameamua kuvutika mpaka kuja hapa nyumbani. Jamaa akawa anashangaa, huyu ni nani? Hamjui kabisa wala hamkumbuki. Bidada akaanza kushangazwa tu na kile kitendo cha jamaa kujifanya hamjui. Basi bidada akaanza kupambana kumkumbusha jamaa, si amejitoa akili, hamkumbuki? Mara ya mwisho tulikutana kwenye nyumba ya rafiki yako Goz, ilikuwa ni siku ya birthday. Jamaa si ikabidi avute kumbukumbu kweli bana, akaanza kukumbuka. Ilikuwa hivi, hiyo siku jamaa yetu Jude alialikwa na rafiki yake wa kuitwa Goz, huyo hapa yuko na mpenzi wake. Ilikuwa ni birthday, wamekuja hapa kwa ajili ya kusherekea marafiki. Walikutana marafiki watatu, Jude, Goz akiwa na mpenzi wake na jamaa yetu mwingine huyu hapa anaitwa Chid yuko na mpenzi wake huyo hapa. Ndio yule bidada sasa ambaye anaongea na Jude pale. Punde kidogo Chidi simu yake ikaita, ikabidi aende pembeni kwenda kuipokea. Baada ya kusikiliza ile simu akarudi akawaambia, bana, mimi inabidi nisepe hapa kwa sababu mama amenipigia simu nikachukue kitu fulani hivi kwa ajili ya dadangu anaumwa, kwa hivyo mimi nitasepa. Bidada huyu hapa wa kuitwa Stella alipotaka kumfuata jamaa, jamaa akamzuia akamwambia, hapana, wewe utabaki hapa, mmoja ya washikaji zangu hapa watakusindikiza mpaka kwako. Jamaa akaanza kumshangaa, we vipi, sinabidi uondoke naye tu, hasa hapo unamwacha ili weje? Umeona jamaa akaforce mazingira ili bidada aweze kubaki hapa. Basi bana, hawakuwa na namna, jamaa huyo akasepa zake. Baada ya kusepa, mpenzi wake na Goz akaropoka bana, akasemaje, hiyo ndio sababu ya wanaume mnapaswa kuwa na mpenzi mmoja. Umeona sasa matokeo yake, unashindwa kujigawa. Sasa ile kauli kila mmoja akamshangaa, kwa nini karopoka vile? Bidada Stella akajisikia vibaya, ikabidi anyanyuke zake, huyo akatembea. Basi ikabidi wateuane sasa kati ya Goz pamoja na Jude waweze kumsindikiza mdada, maana huu ni usiku na kwenda peke yake haitakuwa vizuri. Kura ikadondokea kwa Jude sababu yeye yuko hapa peke yake, jamaa yuko na mpenzi wake hawezi kutoka, ikabidi yeye amsindikize. Umeona kweli Jude akamfuata bidada Stella mpaka huko nje na kumuomba aweze kumsindikiza mpaka nyumbani kwake. Bidada kwa sababu ya ule usiku hakuwa na namna, ikabidi akubali, jamaa akamsindikiza mpaka nyumbani kwake. Baada ya kufika hapa nje, bidada akaanza kulaumu kinoma juu ya matendo ambayo Chidi amekuwa akimfanyia, anamsaliti waziwazi, na leo amejua tu si kwamba ile simu ilikuwa ni ya mama yake bali ni ya mpenzi wake huyo, kwa sababu leo naye pia ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hivyo ameenda huko kwenda kushirikiana naye kusherehekea birthday. Bidada analaumu kinoma juu ya kuchitiwa na rafiki yao Chidi. Jamaa akawa anambembeleza tu pale na kumsii na kumtuliza. Mwisho wa kumbukumbu, jamaa akawa amekumbuka sasa kila kitu. Sasa bidada yuko hapa kwa sababu moja, amekuja kumpa taarifa kwamba Jude hii mimba ni ya kwake, na sasa ni takriban miezi 7 amekuwa akimpigia simu hapokei. Jude akawa analalamika kwa sababu ile siku hakumgusa, sasa hii mimba inatokana na nini? Umeona bidada akaanza kufoka pale, unajitoa akili, tunawajua tena wadada. Bidada akawa anafoka kinoma na kumlazimisha kwamba ile mimba ni ya Jude. Jude naye anakataa. Yale majibishano Jude akawa hataki mke wake aweze kuyasikia, na hivyo akamuomba bidada kwamba kama vipi wataliongea ili jambo baadaye. Anamuomba aondoke pale nyumbani, atamtafuta ili aweze kuongea. Bidada kweli akaelewa. Jamaa akarudi zake ndani. Anafika ndani huku mke wake naye kaivisha chakula, akamwambia mmangu chakula tayari. Jamaa akamwambia sawa, usijali, mimi nakuja sasa hivi. Lakini Koko akawa anashangaa, Vipi, mbona kama amebadilika tena hayuko sawa? Lakini hakuwa na pupa, akamuelewa. Jamaa akachukua funguo ya gari akadanganya alivyoweza ili aweze kutoka kwa mke wake, alafu huyo akasepa. Haya, jamaa akamfuata bidada mpaka huko barabarani, akamkuta yuko hapa anasubiria zake usafiri. Baada ya kumkuta hapa, bidada akazama ndani ya gari, alafu huyo akamchukua. Wako barabarani huku jamaa akienda anakumbuka tukio moja baada ya jingine, ule usiku ilikuwaje. Muda huu akakumbuka kwamba ule usiku bidada baada ya kumfikisha nyumbani alikuwa amepoteza funguo na hivyo ikawa ngumu kwake kuweza kuingia ndani kwake. Sasa Judy kwa sababu alikuwa yuko kwenye kisanga akapotezea, ikabidi amuulize tu bidada anachokitaka hasa ni nini. Bidada akamwambia kwamba bidada analalamika tu, muda wa miezi 7 yote amehangaika peke yake na hii mimba na amekuwa akimtafuta kwenye simu bila mafanikio. Judy akawa anashangaa, kwanza amewezaje kupajua nyumbani kwake kwa sababu hakuwahi kufika hata siku moja. Mabishano yakawa ni mengi pale, kila mmoja anaongea la kwake, lakini Judy kiukweli hakumbuki chochote kabisa, na anajaribu kumweleza bidada Stella ukweli kwamba ile siku hakuweza kumgusa chochote, lakini bidada Stella amekaza na kumwambia kwamba ndo maana hata ukumbuki kitu chochote kama uliweza kulala na mimi ile siku. Judy hizi habari zikawa zinamchanganya kinoma, hakumbuki kikweli kama aliwahi kutembea na huyu dada, lakini bidada ndo hivyo amemkazania na kumwambia kwamba wewe ukumbuki, mimi nakumbuka. Judy ikabidi amuulize, hata huko unakosema kwamba ulikuwa unanipigia unipati, wewe una namba yangu, kwani namba yangu ulipata wapi wewe? Bidada ikabidi amuonyeshe kwa ushahidi, kwani sio namba yako wewe? Judy alivyocheki kwenye simu pale akaona kweli ni namba yake. Dada ikabidi ampe namba yake, alafu akamwambia hebu nipigie. Dada akamtajia namba yake, Judy akaandika kwenye simu. Baada ya kupiga ile namba iko blocked. Jamaa kumbe aliwahi kumblock. Sasa hii process yote Judy hakumbuki chochote. Umeona eh? I say ni changamoto. Mazungumzo yakawa mengi pale, vuta ni kuvute. Bidada anavutia kwake na kumwambia kwamba ujauzito ni wa kwake. Judy hakumbuki na anasema kwamba ile mimba sio ya kwake, na akampa point moja hivi. Judy akamwambia kwa kipindi cha miezi 7 yote umekuwa kimya bila mawasiliano yangu yoyote. Leo unakuja mimba ni kubwa, miezi 7 unakuja unaniambia kwamba ujauzito ni wa kwangu. Kiukweli nahitaji muda ili kuweza kulitatua hili swala. Bidada akamwelewa akamwambia tunalitatua vipi? Kwa kipindi chote hiki mimi nimehangaika peke yangu Jo. Leo nimekupata unaniambia tena unahitaji muda. Muda gani? Mimi sitaki. Wakati hayo yanaendelea, mke wake Judy akawa anapiga bana. Judy akaitazama simu ya mke wake kwa hofu kinoma na hana cha kufanya, na haya mazingira aliyopo hawezi kupokea. Judy akamwambia nitakupatia pesa na utajikimu wewe mwenyewe, na tafadhali usije nyumbani kwangu kwa sababu ile ni ndoa yangu, yule ni mke wangu na ni ndoa yangu, sitaki tena uje nyumbani kwangu. Bidada akamwambia sawa, mimi sitakuja kwako, lakini usipopokea simu zangu wala kujibu message nitakuja. Judy akamwambia sawa, haina shida. Bidada akamwambia naomba nipatie hiyo pesa na unisindikize mpaka nyumbani kwangu. Jamaa yetu ikabidi awe mpole, akafunga mkanda akampeleka bidada mpaka nyumbani kwake. Judy moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Huyo hapa akamkuta mke wake amekaa sebleni. Wife bwana hata hakutaka kulemba. Swali la kwanza, mbona ulikuwa upokee simu yangu? Jamaa ikabidi ajibaraguze na kumwambia kwamba hii jamani, si unikaribishe na unipokee kwanza mizigo. Bidada akamwambia okay, karibu. Jamaa moja kwa moja mpaka jikoni, anamtazama mume wake kama hayuko sawa. Ikabidi amuulize, baby uko sawa kweli? Jamaa ndo hivyo akasema yuko sawa, hamna noma kabisa. Na zaidi akatoa kikopo hiki hapa cha ice cream akamwambia bana, nimekuletea kitu ambacho wewe unakipenda siku zote. Bidada akafurahi na kesi ikaisha, wala hataka tena kuendelea kumuulizia. Jamaa akatumia nafasi ile kumuomba mke wake aende akamsaidia kumwekea simu yake kwenye chaji. Bidada akaichukua simu yake mpaka chumbani. Sasa anafika anachomeka simu kwenye chaji, mara kimeseji. Meseji ya kwanza ilipoingia, bidada ikabidi aweke kwanza ice cream hapa chini ili aweze kuisoma vizuri. Wakati anaendelea kusoma ile meseji ya kwanza, meseji ya pili na yenyewe ikaingia pale pale. Muda kidogo na meseji ya tatu nayo ikafuata. Hey, meseji zote zinatoka kwa bidada Stella. Yule ametoka kuachana naye sio muda mrefu. Zote ni meseji za Kiingereza ambazo meseji ya kwanza ina maana kwamba najua nimekuja kwako kwa kushtukiza na imekuwa ngumu kwako kuweza kulipokea hili, lakini hupaswi kunilaumu mimi kwa hili. Na meseji ya pili nayo anasema hivi, baada ya kubeba mimba yako kwa miezi 6 nimehangaika mwenyewe peke yangu, nadhani kwa sasa tutasaidizana sote pamoja. Na meseji ya tatu ni ya shukurani. Juu ya nini? Juu ya kiasi ambacho jamaa alimtumia bidada ili iweze kumsaidia katika matumizi ya ujauzito wake. Umeona eh? Bidada meseji zote ameziona. Yaani jamaa hapa ndipo Kujichanganya. Eti kamwagiza bidada akamwekea simu yake kwenye chaji. Hey, haya punde kidogo jamaa akawa anakuja chumbani huku anamletea zawadi hii hapa, akawa anamwambia kwamba hii zawadi bana nimepewa na shemeji zako Gozi pamoja na Chinyere, naomba uiangalie. Bidada akamjibu jibu moja tu la kifupi tena, sawa. Jamaa lile jibu likamchanganya, ikabidi ajiulize vipi, ikabidi amuulize mke wake kwa nini kamjibu vile. Bidada ana hekima fulani hivi ya kuzaliwa, hakutaka kucomplain chochote juu ya zile meseji kwa sasa. Zaidi akachengesha kidogo tu mada, akaingiza habari fulani hivi za bidada Ani pamoja na mpenzi wake juu ya kuweza kusalitiana, na akamwambia kwamba amepokea simu tena kutoka kwa Ana, anamlalamikia juu ya mpenzi wake. Jamaa ile story anaijua, ikabidi amuulizie vizuri. Bidada akaendelea kuelezea uongo wake, na mwisho akamalizia neno lenye utata kidogo, akasema kwamba yani sijui wanaume wana matatizo gani, hawezi kabisa kuwa waaminifu kwa mwanamke mmoja. Jamaa naye akamwambia sasa hapo unakosea, sababu mimi mwenyewe ni mwanaume, alafu mimi ni mwaminifu mbona kwako. Baada ya kusema hivyo, bidada akamtazama, alafu akanyanyuka akamwambia si nahisi njaa naenda kula, alafu huyo akasepa zake. Jamaa akabaki pale akaanza kutafakari hii kauli ya mke wake vipi, ikabidi achukue simu yake na kuanza kuiangalia, hakugundua chochote. Umeona, huo muda ukapita. Siku iliyofuata hii hapa, Gozi pamoja na mpenzi wake Chinyere wamepata ugeni mkubwa kinoma wa rafiki yake. Huyu hapa wa kuitwa Jude amekuja na mpenzi wake bidada Koko. Wako zao wanakula korosho hapa. Sasa zile korosho bidada amezipenda kinoma. Baada ya kula mpaka wakamaliza zile korosho, bidada akawa anataka tena aongezwe. Basi akampa sahani shoga yake ili aweze kumuongezea, na akamsisitiza akamwambia, naomba ujaze kabisa hiyo sahani ijae, maana korosho tamu hizi jamani. Kwanza wewe sikuamini amini, ngoja tu twende wote ili nikajaze mwenyewe hizo korosho. Basi bidada akatoka na shoga yake wakaelekea zao jikoni. Sasa Jude ikabidi atumie nafasi hii na yeye kuweza kuongea na mshikaji wake. Akamsogelea hapa, akaanza kumwelezea tatizo ambalo limeanza kumkumba tangu siku ya jana na kumwambia kwamba nimeakanyaga mwanangu. Sasa Gozi haelewi chochote, ikabidi amuulize kwani kuna nini? Jamaa ikabidi afunguke kila kitu kilichotokea juu ya ujio wa nani, wa bidada Stella. Upande wa pili huko jikoni nako bidada kumbe kamvuta makusudi huyu bidada Chinyere mpenzi wake na Gozi ili aweze kumuulizia. Kaanza upelelezi wake mdogo mdogo juu ya zile message ambazo aliziona na kuanza kumweleza shoga yake pale ili kuweza kujua kama kuna chochote anaelewa, lakini bidada Chinyere haelewi chochote naye. Basi bidada Koko akaendelea kumpeleleza, huenda labda mpenzi wake Gozi labda anaelewa chochote, kwa sababu kama Gozi anajua basi na yeye anajua, hivyo anataka amweleze kama kuna kitu chochote anajua kuhusiana na huu mchepuko wa mpenzi wake. Lakini bidada Chinyere haelewi chochote kiukweli, na zaidi alimwambia kwamba shoga yangu, mimi siwezi kukuficha kitu kama hiki, ningekuwa najua ningekuambia. Upande wa pili huku sebleni, Gozi naye akataka kujua undani zaidi wa hii story, ikabidi amuulize, wewe kwani ile siku sawa ulivyoenda mlifanya chochote? Jude akakataa kata kata na kusema kwamba mimi kiukweli sikufanya chochote, zaidi tu niliamka asubuhi niko katika hangover na nilikuwa kitandani kwake zipu ikiwa imefunguka. Sasa sijui kama tulifanya chochote au la. Kweli hapo jamaa wangu umeakanyaga. Sasa tunafanyaje? Wakati anamuuliza hivyo simu ikapigwa, bidada Stella anapiga na akamwambia, mwanangu muone huyu dada, yani anapiga kinoma, anapiga kinoma, na nikwambie nisipopokea simu yake tu lazima atakuja nyumbani kwangu bila taarifa. Mwanangu mimi hata sijui nifanye nini yani. Upande wa pili huku jikoni nako bidada Koko anamuomba shoga yake Chinyere ajaribu kumpeleleza mume wake ili kama kuna kitu chochote anajua basi aweze kufahamu. Bidada Chinyere akabidi amwahidi tu, akamwambia kiukweli kwa sasa mimi sijui, ila kwa sababu umeniambia nitafanya upelelezi wangu na kama kuna kitu chochote nitakigundua nitakuja kukuambia, usijali. Aya, sebleni huku nako maongezi ni yale yale. Gozi ikabidi tu amtahadharishe jamaa yake, mwanangu, katika mazingira inabidi tu uwe makini mwanangu, Koko asije kujua, akijua mwanangu litakuwa tatizo hilo. Basi wakawa wamewasikia kama wanarudi, jamaa akarudi kwenye siti pale akakaa. Nao wakawa wanakuja na shoga yake, wanatoka jikoni huku, story nyingine kabisa, utafikiri walikuwa wazungumzi kuhusu hili jambo. Wanawake bana. Sasa wanafika tu kukaa hapa, bidada Stella akapiga tena, jamaa akaitazama simu akawa anawaza namna ya kuweza kuipokea. Mke wake ikabidi amwambie, baby, si upokee hiyo simu, la sivyo itaendelea kuwa inaita inaita inaita, yani itaita balaa. Jamaa akamwambia, wala usijali, hii ni emergency tu, ni simu ya dharura kazini huko, kuna baadhi ya wageni wanakuja leo. Bidada akamwambia, hey, Wageni Jumapili, yani Jumapili tena wageni gani tena kazini huko? Jamaa akagundua kwamba amejichanganya. Gozi ikabidi apange mashambulizi ya kuweza kumnasua mshikaji wake kwenye huo mtego. Akamwambia, oya, hiyo simu sio ile mwanangu ya kwenda kutupa ule uchafu kule shambani kule. Judy sasa ikabidi haya anaitika tu. Afu kweli mwanangu, hii simu ndo ile. Sasa ndo hivyo, inabidi ufanye hivyo. Kachukua yale mauchafu yapeleke shamba, maana leo ndo waga wanapita kule wanakusanya kabla ya kwenda kuyapeleka dampo kubwa. Bidada Koko akadakia akasema, tunaenda wote huko. Gozi akasema, we, ili shamba si ndo kule kabisa kule mbali pembeni nje ya mji kabisa. Sikiza bana Koko, huwezi kwenda wewe na hiyo hali yako, ni safari ndefu kidogo, we mwache tu aende peke yake. Basi bidada Koko yeye ikabidi tu amwambie mama yake kwamba basi mimi naomba mnipitishe nyumbani alafu ndo upeleke hayo mauchafu yako huko shamba. Basi sawa, haina shida. Shambulizi la Gozi likaweni, chezea wanaume. Jamaa akamuuliza, wewe uko tayari niweze kukupitisha nyumbani? Bidada akamwambia, ya, mimi niko tayari. Chinyere akabidi atoe vyombo maana hapa ni nyumbani kwake. Safari ya kwanza kumpitisha Koko nyumbani ikaanza. Umeona huo muda ukapita. Sasa jamaa baada ya kuchomoka pale moja kwa moja mpaka nyumbani kwa bidada Stella. Kafika akagonga pale, Stella akafungua. Jamaa anaingia tu na kwanza kumuuliza, hey Stella, niambie, mbona unapiga simu sana? Kuna shida gani? Naomba niambie faster kwa sababu nahitaji kurudi nyumbani mapema. Bidada hakupenda kabisa lile swala la Judy kuja hapa haraka haraka afa anataka aondoke. Bidada hakuwa tayari nalo na akaanza kummind Judy pale aache kabisa habari zake. Wakati yale malumbano yanaendelea pale, tumbo likaa kama linamuuma hivi bidada akaanza kupiga ukunga kinoma. Judy akaanza kuchanganyikiwa pale na kumwambia kwamba kama kuna ndugu yake au mwanafamilia yoyote aweze kumpigia simu. Bidada akakataa na kumwambia kwamba Judy, wewe ndo baba wa huyu mtoto, kwa hivyo wewe ni miongoni mwa hii familia, hamna haja ya kuweza kumpigia simu mtu yeyote. Mimi nachotaka wewe ubaki hapa, baki na mimi Judy, kwani ile tumbo linaniuma afu baada ya muda linapoa. Bidada na tumbo likaa linaongeza kumuuma pale, anapiga ukunga kinoma. Judy akaona hii hali imekuwa tight, ikabidi akae pale na kuanza kumsikiliza bidada. Wakati anaendelea kumsikiliza pale, bidada tumbo lake linamuuma, mke wake akawa anapiga simu pale. Judy alivyoona tu ile simu na haya mazingira aliyopo hawezi kupokea, alichokifanya akakata simu alafu akaizima. Yani anaongeza tatizo juu ya tatizo. Anyways, tuendelee kutazama. Upande wa pili huku bidada Koko yuko zake sebleni hapa anaangalia movie za Voca Simulizi. Wakati anajaribu kumpigia simu mume wake inakata tu kwa sasa, sababu jamaa kule amezima. Ulipita muda mrefu tu baada ya bidada Koko kupiga simu ya mume wake bila mafanikio, ikabidi amvutie waya rafiki yake Chinyere. Usiku wa manane huyo hapa yuko amekaa na mume wake. Bidada Koko akataka kujua kama rafiki yake Chinyere ameweza kumuulizia Gozi kuhusiana na jambo alilomwambia. Bidada akamjibu kweli, akamwambia kwamba amemuuliza mume wake lakini na amemwambia kwamba Judy hana mchepuko wowote. Baada ya kusikia hivyo, bidada Koko akamwambia kama hanichiti, kwa nini mpaka usiku huu wa manane hajarudi nyumbani mpaka sasa hivi? Zile taarifa Chinyere yeye mwenyewe akashangaa, hajarudi mpaka sasa hizi. Na bidada sasa ndo akawasha moto, akaanza kufoka kinoma pale, yani alifoka kinoma bidada kwenye simu mole. Chinyere hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuweza kumbembeleza rafiki yake na kumtuliza tu, maana ule usiku umeenda, awe mpole. Bidada Koko alikuwa mkali kinoma kwenye simu mole, na akampa maagizo magumu Chinyere na kumwambia kwamba mwambie Gozi akaongee na rafiki yake, mimi sitaki kabisa kuchangia na mchepuko wowote na mume wangu, na hiyo swala sitakubali. Chinyere ikabidi anyanyuke kwanza kwenye kifua cha mume wake hapa, akaona kwamba ile swala liko serious aise. Jamaa akawa anamtazama tu, haelewi chochote. Sasa upande wa pili huku, baada ya kitambo kirefu, bidada kumbe alipitia usingizi hapa, ndo anaamka muda huu, anaamka tu ana kiu ya maji, anamwambia mshikaji wetu Judy kwamba anaomba maji. Jamaa amemind kinoma, akachukua maji kwenye friji pale akampa. Sasa baada ya Stella kuamka bana na kumtazama Judy ni kama mtu fulani hivi mwenye mawazo sana, na anaona kabisa anamuingiza kwenye jambo ambalo ni zito kwa upande wake. Bidada akatumia nafasi hii kuweza kumwambia Judy kwamba yeye yuko tayari kuweza kupotea kabisa mbele ya uso wa macho yake, na hata kaa aweze kumuona yeye wala mtoto wake. Yuko tayari kwenda mbali kabisa hata nje ya bara la Afrika, na ataishi huko pamoja na mtoto wake na mke wake Judy, wala hataweza kumuona na wala hataweza kujua chochote. Sasa ile idea Judy ni kama ameipenda, ikabidi amuulize Stella, je, anachokisema ni kweli? Stella akamwambia ya, ni kweli kabisa, lakini inabidi uniwezeshe kwanza. Bidada Stella akawa anahitaji mkwanja ambao utamsaidia kuweza kuondoka na kwenda mbali kabisa na uso wa Judy pamoja na mke wake. Judy akataka kujua ni kiasi gani cha pesa ambacho anahitaji. Bidada akamtajia ni milioni 2.5 za Kinigeria, ambayo ni sawa na milioni 4 na kama na 99,000 hivi pesa za Kitanzania. Judy akashangaa kinoma, wewe mbona unahitaji hela nyingi hivyo? Akamwambia ni hela nyingi kwa sababu mimi nataka kupotea kabisa.
Na nisiweze kurudi kabisa, nikuache uishi kwa furaha wewe na familia yako. Judy akawa kama ana mind kuhusiana na ule mkwanja, maana anaona ni mrefu kinoma. Basi bidada akawa mkali, akamwambia basi kama hutaki kunipa hiyo hela haina shida, mimi nitakuja nyumbani kwako, tutaishi wote humo humo, mimi na mke wako. Judy hakuwa anataka kabisa kusikia ile swala, ikabidi akubali, lakini akampa onyo bidada Stella kwamba endapo atampatia hicho kiasi basi hatakiwi kuja kabisa nyumbani kwake tena. Stella akakubali, akamwambia haina shida, mimi sitakuja tena nyumbani kwako. Judy ikabidi asimame pale na hakuwa na namna, ikabidi afanye tu muamala wa kumhamishia bidada Stella kile kiasi cha pesa alichokitaka. Chapo bidada Stella pale akabidi autazame ule mkwanja ukaingia. Hiyo kesi ikaisha. Judy pale pale baada ya kumaliza kufanya muamala akafungua mlango akasepa. Jamaa amekuja hadi nyumbani kwake hapa, akamkuta mke wake anamsubiri kwa hamu kinoma. Baada ya kuingia hapa, mwanamke maswali mengi mfululu kama unavyojua. Kwanza anatoka wapi? Alafu kwa nini alikuwa apokei simu yake? Jamaa ndo hivyo hana majibu sahihi. Zaidi alisema kwamba alienda shamba kupeleka zile nyasi kule kama jinsi ambavyo mchana alikuwa ameaga. Umeona eh? Hey, haya akaanza kutunga uongo wake pale anaojua mwenyewe. Dada Koko akaona kama anamchezea akili huyu, acha aanze kufoka pale, fokea kinoma mme wake, mixa maswali mengi hapa na pale. Jamaa alivyoona maswali yamezidi na hamna namna ya kuweza kutoka hapa, akaanza kujikoolesha hapa, anajifanya kikohozi kimemshika hivyo anahitaji maji. Kumbe yote ni mbinu ya kuweza kutoka hapa mbele ya mke wake. Jamaa akaondoka zake huku anakohoa moja kwa moja mpaka jikoni huko. Amechanganyikiwa kinoma, hajui atamjibu nini mke wake. Bidada Koko kamfuata hadi huko mume wake, kafika kamtazama, anamuona kabisa ni mtu ambaye kama ana mawazo hivi. Ikabidi amsogelee na kumuuliza, we uko sawa kweli? Jamaa alishtuka huyo, alishtuka kinoma kwa sababu hakutarajia kumuona mke wake kama atakuja hadi huko. Jamaa akaanza tu kujibaraguza pale na kuigiza kama hamna kitu chochote kinachoendelea. Basi bidada hakuwa na maneno mengi, akabidi amwambie kwamba basi usijali mume wangu, mimi nimekuandalia chakula, vipi ukienda kuoga alafu uje ule. Jamaa akabidi atumie nafasi hii kuweza ku calm down na kuanza kumwambia mke wake, nashukuru mpenzi wangu, lakini achana na hicho chakula, nahisi nitaanza na chakula kingine. Akaanza kumkisi mke wake pale na nini, lakini wife akamwambia hapana bana, nenda kaoge alafu ule. Jamaa akaona da, si afadhali, akatoka zake huyo akaenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuoga. Huo muda ukapita. Usiku muda wa kulala huo hapa, jamaa yetu kalala fofofo, amechoka ile mbaya. Sasa bidada Koko akaona atumie nafasi hii. Huyu jamaa si alisema ameenda shamba, basi akatoka hadi nje huku kuja kukagua gari ili aweze kujiridhisha. Tunajua ukienda shamba gari lazima litaloa matope matope na nini, na kama ulibeba nyasi basi ule uchafu uchafu utakuwepo, maana kwa usiku huu hawezi kuwa amepata car wash na kwenda kuliosha gari. Bidada akatumia nafasi hii kuchunguza gari ile vizuri, akawa anamulika rim za gari, lakini ndio hivyo, gari safi haina hata uchafu wowote. Kaja mpaka kwenye buti huko kakagua kama kulikuwa kuna mabaki mabaki angalau ya nyasi ili aweze kujua, lakini wapi, gari ni safi kama jinsi ilivyoondoka mchana. Bidada akawa amejiridhisha kwamba aliambiwa uongo na mume wake. Baadhi ya wanawake ukiona mpaka amefikia maamuzi ya kuweza kuacha ama kuachana na wewe, basi inatokana na mfululizo wa mambo mengi ambayo amekuwa akikufuatilia nayo kwa muda mrefu na amejaribu kukuuliza, lakini hukuwa unamweka wazi. Anapokuwa anajiridhisha basi anaamua kukuacha, na anapokuacha ise ujue ndo bye bye, hatukaa hawezi kurudisha nyuma moyo wake. Amini mimi ninachokwambia rafiki yangu, ndicho anachokifanya Koko hapa. Kabla hajafanya maamuzi, anaamua kujiridhisha kwanza kwa kila kitu. Wakati huo jamaa yetu hajui chochote, umeona eh? Bidada akarudi mpaka chumbani hapa, moyo mmoja unamwambia amwamshe mshikaji amwashie moto, lakini roho nyingine inakataa kwa sababu anahisi hata akimwamsha tena hapa bado jamaa ataongea uongo mwingine. Basi akamwacha, akakaa zake kitandani, akaendelea kumfuatilia, akachukua simu yake akakagua tena baadhi ya vitu ambavyo alitaka kuvikagua, baadaye akarudisha, akaamua kulala. Usiku ukapita. Asubuhi na mapema siku iliyofuata hii hapa, mtu na mke wake wako wanaandaa chai waweke mezani ili waweze kunywa. Ghafla mlango ukagongwa, ikabidi waulizane, we ulikuwa umeahidiana na mgeni yeyote atakuja asubuhi hii? Koko akasema hapana. Jamaa naye hakuwa anatarajia kupata mgeni yeyote asubuhi hii. Sasa huyo ni nani ambaye anagonga hapa mlangoni? Basi jamaa ikabidi aende akamtazame ni nani anayegonga mlango. Anafika kufungua mlango hivi, I see, ni bidada Stella amekuja. Kwanza jamaa akashtuka, akatoa macho huyo, ikabidi atoke paka nje hapa, akafunga mlango. Afu akamuuliza, oya, umefuata nini wewe hapa? Wakati tulielewana jana tu kwamba usije nyumbani kwangu na nikakupa pesa nyingi tu. Umeona eh? Wakati hata bidada Stella hajajibu chochote, anasikia
Babe? Who is it?
Leo ikabidi aje kujiridhisha ni nani. Anafungua mlango hivi anamkuta bidada yuko anaongea na mume wake. Jamaa anatetemeka kinoma, anajibaraguza, hajui hata atasema nini. Koko akasema, kumbe uko na rafiki yako, karibu. Koko akaanza tu kumkaribisha yule mwanamke pale na kumuonesha roho fulani hivi ya ukarimu. Basi ikabidi amwambie mume wake kwamba mbona hukuniambia sasa kama unatarajia mgeni asubuhi ya leo tukaandaa. Hata hivyo hamna shida, tupo tunaandaa chai ndani, basi akaribie mezani ili tuweze kutumia wote. Jamaa akawa anaonesha hali ya kulipinga vikali lile swala, lakini ndio hivyo, Koko tayari ameshamjua huyu dada, akamkaribisha bidada mpaka ndani na kumsihi ajisikie tu yuko nyumbani na ni sehemu salama. Tuendelee kutazama. Koko akamvuta bidada Stella mpaka ndani. Wakati huo mshikaji wetu ana wenge kinoma, amejua amegonganisha magari na hajui hata atafanyaje. Koko kamvutia kiti Stella na kumwambia ajisikie yuko nyumbani, alafu akavunga anaenda kuchukua kitu fulani hivi dakika chache. Akafika kwenye kona akajificha ili aweze kusikiliza mazungumzo yanayoendelea hapa. Judy akamsogelea Stella na kuanza kummaindi kinoma juu ya kitendo chake cha kuja hapa nyumbani bila kumwambia. Basi mabishano yakawa makubwa pale. Wakati huo bidada anasikiliza kila kitu kinachoendelea. Baada ya Koko kujiridhisha kwamba huyu ndiye ambaye amekuwa akichepuka na mume wake, basi akaamua kwenda kuufunga huu mlango wa kutoka nje. Hakuna mtu kuingia, hakuna mtu kutoka. Wakati anahangaika kuufunga ule mlango pale, huku bidada Stella akaamua kutumia nafasi hii kumweleza mshikaji wetu kilichomleta hapa, kwamba amekuja kuomba pesa nyingine kwa sababu ile pesa aliyompa haitoshi kuweza kushughulikia habari za visa pamoja na pasipoti ili kuweza kutoka nje ya nchi. Jamaa akawa anashangaa, "Wewe vipi? Si nimekupa pesa nyingi kabisa zile." Lakini wakati huo bidada akawa anarudi. Bidada taratibu kama mtu ambaye hana hasira hivi. Umeona? Haya ba. Baada ya kufanya hivyo akarudi mpaka mezani hapa na kuambia kwamba haya basi jamani, tunaweza tukaendelea kula. Sasa alipofika hapa bidada Stella yeye naye akawa anaaga. Anasemaje? Bana, mamangu amenipigia anahitaji kuondoka. Bidada Koko akamwambia bana, hapana, kaa kidogo angalau hata tuweze kuongea habari za mimba, unipe hata uzoefu. Hivi naye ni mara yako ya kwanza eh? Au ulishawahi kuzaa? Bidada Koko akambembeleza bembeleza pale. Basi bidada Stella hakuwa na namna, ikabidi akae. Wakapakua chakula wakaanza kula bwana. Judy akaona mambo yanataka kumchachia haya, akaomba faraga kidogo, akaingia zake chumbani. Jamaa akaamua kwenda kumpigia simu rafiki yake Gozi ili aweze kumuomba ushauri. Gozi yuko nyumbani kwake huko sebuleni hapa, ana ishu zake. Kupokea simu, anasikia maelekezo ya jamaa yake, anamweleza kila kitu kinachoendelea nyumbani kwake, kwamba Stella yuko pale nyumbani na haelewi cha kufanya. Sasa wakati yale mazungumzo yanaendelea, mke wake Gozi naye huyu hapa akabidi asikilize yale mazungumzo. Jamaa akafunguka kila kitu. Gozi hakuwa na namna ya kuweza kumsaidia mshikaji wake zaidi tu ya kumwambia awe makini, angalie hali zao za ujauzito zisije zikapelekea mambo mengine yakawa mambo mabaya. Jamaa wakati anaendelea kuongea, Koko akawa anamuita mume wake, baby Jude, chakula tayari. Ikabidi jamaa akate simu na kurudi mezani hapa na kuja kukaa. Basi wakaendelea kutumia chakula. Bidada Koko yeye hakuwa anatumia chakula, ila hawa wakaendelea kula. Wakati huo akaanza kuongea maneno fulani hivi ya mafumbo mafumbo. Sasa unajua mtu kama unachepuka na mtu lazima tutakuwa unajishtukia. Stella amani moyoni hakuna, na kwa sababu alikuwa ameshaeleza shida yake iliyomleta hapa, shida ya kuhitaji pesa, basi ikabidi ajaribu mbinu nyingine ya kuweza kuaga. Koko alikuwa ameshashtukia mchezo, akamwambia bana, naomba ukae hapo. Tena akamchenjia kabisa na kumwambia naomba ukae chini madam. Judy baada ya kuona hivyo akaona mtume kumeletwa. Baada ya Stella kutii maelekezo na kukaa chini pale, bidada akaanza kufunguka mwanzo mwisho na kuambia kwamba iko chakula mlichokula kina sumu, kwa ni vizuri mkaanza kuongea nyie wenyewe, nikawasikia kwa masikio yangu, mna mahusiano gani? Judy akaanza kushangaa ni kwa vipi mke wake anaweza kumwekea sumu kwenye chakula ambacho yeye amekula. Ikabidi amuulize mke wake, we kweli umeniwekea sumu? Bidada tena kwa upole na kwa mahaba akamwambia ndio baby, nimekuwekea sumu na sumu yenyewe hii hapa, akawaonesha, lakini kuna antidote, dawa ambayo inaweza ikaondoa hiyo sumu ambayo nyinyi mmekula, ila ni mpaka mtakapo confess kwamba nyinyi mna mahusiano gani na mnipe sababu za msingi, basi nitaweza kuwapatia hiyo dawa. Judy akawa anajibaraguza baraguza tu pale, hajui cha kufanya. Bidada Koko akaenda straight to the point, akamuuliza huyu mwanamke ana mimba yako au sio mimba yako? Jamaa akaendelea kukataa vile vile ambavyo amekuwa akikataa siku zote, akasema kwamba huyu mwanamke mimi sikuwahi kumgusa chochote, sasa kwa nini ana ujauzito wako kiaje? Upande wa bidada Stella huku akawa analia tu, maskini ya Mungu.
Anamwonea huruma mtoto aliyoko tumboni. Hiyo sumu aliyokula hivi karibuni itaanza kumuua yeye pamoja na mtoto wake maskini. Basi bidada akaa analia tu pale. Baada ya kuona kilio hakimsaidii chochote, bidada Stella akaamua kunyanyuka na kuamua kujaribu kukimbia mule ndani. Kaenda mpaka mlangoni hapa, akafungua mlango. Mlango ndo kama hivyo tunavyojua. Bidada Coco alifunga mlango makusudi. Basi bidada akaanza kupiga makelele na kumwambia Judy aje amfungulie mlango ili aweze kutoka. Judy hana msaada naye zaidi ya kumwomba tu mke wake aweze kurudisha moyo nyuma na kumwacha huyu dada aweze kuondoka zake, na kila kitu ataweza kumwelezea. Lakini wapi, Coco amekaza, leo anataka kujua kila kitu, na isitoshe mbaya yake kajileta mwenyewe kwenye himaya yake. Judy ikabidi aende naye kujaribu kuhakikisha ule mlango, je, umefungwa kweli au vipi? Akakuta vile vile umefungwa. Bidada akanyanyuka na kuwasogelea hapa, akaanza kuambia, naomba mniambie ukweli. Coco anataka kujua ukweli wa kila kitu, ni kitu gani kinachoendelea kati yao. Na zaidi akaanza kumuuliza, wewe ujauzito wako na miezi mingapi? Stella kwa huzuni na machozi mengi ikabidi ajibu, mimba yangu ina miezi 7. Miezi 7 eh? Yaani ndio kwanza Coco akawa kama amepaliwa makaa ya moto kichwani na kuanza kumlaumu Judy pale kwa kipindi cha miezi 7 yote amemficha, wala kutaka kumwambia chochote. Judy alivyoona mambo magumu na mke wake hataki kumsikiliza, ikabidi amwambie kwamba anawapigia simu wazazi wake. Coco akamwambia wala tusihangaike, kwa sababu wazazi wangu wote wanajua juu ya mambo yote ambayo umekuwa ukinifanyia, labda cha kufanya wapigie simu wazazi wako. Na nikwambie tu, hata tangu amekuja huyo mwanamke hapa nimekuwa nikirekodi kila kitu na ninamtumia mama yangu hapa, na ukijaribu kufanya chochote kwangu mimi, mama yangu unamjua. Judy akawa mpole na kuanza kumsihi mke wake kwamba mimi sijafanya chochote kwa kweli, sijafanya chochote, sijai kumgusa huyo mwanamke, na kama umeamua kuniua mke wangu, basi tujue unaniua mimi bila hatia yoyote. Mimi sijai kumgusa chochote kabisa huyo mwanamke. Stella yuko hapa tu pembeni analia, anasikiliza hii kesi ya mume na mke wake. Baada ya muda mrefu kupita, na Stella akaona kabisa hakuna njia yoyote ya kuweza kuokoka humo ndani, akaja mbele yao hapa akapiga magoti na kuanza bidada kufunguka ukweli mwanzo mwisho. Hajawahi kuwa mjamzito na hajawahi kubeba mimba ya Jude. Na bidada akaanza kuyatoa yale manguo ambayo alikuwa ameyatengeneza kama mimba ya uongo na kuanza kufunguka ukweli kwamba aliamua kufanya hivyo kumdanganya Jude ili aweze kumpatia pesa, lakini kiukweli hakuwahi kulala naye. Stella ikabidi aeleze kila kitu kwamba ule usiku ilikuwaje. Ilikuwa hivi, baada ya kufika ndani alimwandalia Jude kinywaji ambacho alikiwekea dawa ya usingizi. Alafu jamaa alivyokunywa akaweza kumvua koti, alafu akamfungua na zipu kidogo, alafu akamweka hapo akalala mpaka asubuhi palivyokucha hivi, jamaa akajikuta yuko hapa, akakurupuka na kuondoka bila hata kumsemesha. Kumbe ndivyo ilivyokuwa. Stella alifanya haya yote kwa nini? Stella alifanya haya yote kwa sababu hii, sikie.
I only did this for the money. I promise it was only for the money. All the abroad thing I said, it was just a decoy.
Basi baada ya bidada kujieleza sana, Judy alifoka kinoma juu ya kile kitendo na kumwambia Stella yeye ni mjinga na mpumbavu namba 1 duniani hapa. Judy hakuwa na la kufanya jingine zaidi ya kwenda kumwomba mke wake antidote. Kwa hivyo alikuwa anaomba ile dawa ili aweze kunywa aondoe ile sumu ambayo ameshakula. Wakati huo Gozi pamoja na mpenzi wake ikabidi wafunge safari moja kwa moja mpaka kwa Judy, maana waliona ile hali haiwezi kuwa salama. Hawa hapa wakafika wakaanza kugonga mlango ili waweze kufungua waingie ndani. Wakati huo ndani huku Judy anamwomba mke wake dawa ya kuweza kunywa ili waweze kuondoa ile sumu ambayo wameshakula. Bidada Coco akawa hataki na kumwambia Judy, naomba unipishe niondoke. Coco hakutaka kumpa dawa mume wake kwa sababu anamlaumu kwa nini hakutaka kumwambia ukweli kwa muda wote huu baada ya kujua. Judy naye akawa anajitetea na kumwambia kwamba hakutaka kumwambia mke wake ukweli kwa sababu alikuwa anataka kwanza ajiridhishe, kwa sababu hata hivyo hakuwa na uhakika kama hiyo mimba ni ya kwake, kama ambavyo ukweli bidada Stella alivyoeleza. Kwa hiyo pakawa na lawama. Coco anamlaumu mume wake kwa nini hakumwambia kwa kipindi chote hiki, lakini Jude naye hakutaka kumwambia kwa sababu hakuwa na uhakika. Eti mwenye makosa hapo ni nani sasa? Au alaumiwe nani? Tuandikie hapo kwenye comment. Mwisho wa siku bidada Coco akamwambia kwamba mimi sikuwa nimeweka sumu yoyote kwenye chakula, ila nimefanya vile ili muweze kuongea ukweli. Na katika kuthibitisha hilo akaenda mpaka mezani hapa akachukua chakula akakila bana na yeye na akameza na akamwambia mmeniamini sasa. Baada ya hapo akarudi na kumtupia funguo bidada Stella chini pale. Bidada Stella faster akaokota zile funguo akaenda kufungua mlango. Hawa wako nje hapa wanasubiri kuingia. Mlango unafunguliwa hivi wanaona mtu anatoka mbio nduki, wala hatakutaka tena kubaki hapa. Gozi na mke wake wakawa wanashangaa, huyu binti alikuwa anasema ni mjamzito, sasa mbona hata sio mjamzito? Baada ya kushangaa pale dakika kadhaa ikabidi wazame mpaka ndani. Chinyere moja kwa moja mpaka kwa shoga yake kwenda kumtuliza na kumwomba Awe mpole tu. Gozi akaanza kumuuliza mshikaji wake pale, oya, sasa huyu Stella si ulikuwa unasema mjamzito, mbona hata sio mjamzito? Koko baada ya kusikia yale maongezi ikabidi amgeukie Gozi na kuanza kumuuliza, kwa kumbe ulikuwa unajua kila kitu si ndio? Na hukutaka kuniambia chochote, na fichana siri mtu na rafiki yako eh? Jude ikabidi aingilie kati yale maongezi na kusema kwamba I see, mimi niliapa kutokumwambia mtu yeyote hata kama Gozi, ili niweze kutatua hili tatizo. Koko akajibu akamwambia, tatizo limetatuka ila ndoa haipo tena, maana mimi nakuacha. Wakati jamaa anashangaa pale maamuzi ya mke wake, ghafla chupa ya uzazi ikapasuka. Bidada Koko siku za kujifungua zimefika. Jamaa ikabidi amsogelee kwa ajili ya kumsaidia mke wake ili iweze kumpeleka hospitali. Bidada bado ana hasira, akamwambia sitaki Jude uniguse, usiniguse kabisa, sitaki. Jamaa akamtazama usoni, alafu akamwambia sitakuruhusu uende hospitali kwenda kujifungua peke yako pasipo uwepo wangu mimi, kwa hivyo nakupeleka hospitali uwe unataka au hautaki. Alafu mwanaume akaendelea kutoa maelekezo, akamwambia Chinyere, nenda chumbani kwangu nyuma ya kitanda utaona maternity bag. Alafu Gozi, naomba unisaidie tumpeleke kwenye gari. Muona mwamba hakutaka kuendelea kusikiliza upuzi wa bidada, yeye ndo baba halali wa hii mimba, na kumpeleka hospitali mke wake anajua kabisa kwamba ni wajibu wake. Moja kwa moja wakampeleka mpaka kwenye gari hapa. Baada ya kufika kwenye gari, bidada Koko akagundua kweli zile ni hasira, na kwa sababu kweli ameshaujua wote, basi akatumia nafasi kuweza kumwomba msamaha mume wake, akamwambia amsamehe na yale yote ilikuwa ni hasira tu. Jamaa naye akamwambia yameshaisha, mimi nimeshakusamehe mke wangu. Bidada Koko hakuwa na jingine la kusema zaidi ya hili.
I love you.
Jamaa alifurahi kinoma kwa sababu anampenda kinoma mke wake na hajawahi kumchiti hata siku moja. Yaani huyu jamaa ni kama mimi tu nitakapooa. Naamini kuna kitu ambacho umejifunza kupitia movie hii. Hebu share na sisi hapo kwenye uwanja wa comment. Ni kitu gani ambacho wewe umejifunza? Gozi pamoja na mke wake waliwasindikiza mtu na mke wake mpaka hospitali, na bidada alijifungua salama salmini na wakaendelea kuishi maisha yao vizuri kabisa. Tambala liko mwisho kabisa, na mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Tukutane kwenye kigongo kingine. Beneto Puzzle Dice, na hii ni Voca Simulizi, one of the best movie recap channel. Kama mara yako ya kwanza, basi nakusihi uweze kusubscribe kwa sababu kuna movie nyingi tukale ambazo sisi huwa tunakuletea. Mpaka wakati mwingine, masalam.